Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma, kituo jumuishi cha utoaji haki, leo Septemba 30 mwaka 2024 imewahukumu kifungo cha maisha jela na faini ya milioni 1 kila mmoja washtakiwa wanne wakiwemo askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ na magereza baada ya kuwakuta na hatia katika makosa yote mawili walioshtakiwa nayo, la kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Kesi hii ya jinai namba 23476 mwaka 2024 ilikuwa inawakabili washtakiwa wanne wakiwemo MT 140105 Clinton Damas maarufu kama Nyundo ambaye ni askari wa JWTZ pamoja na askari magereza C 1693 Praygod Mushi, Nixon Jackson Machuche na Amin Lema anayejulikana pia kwa jina la Kindamba. Kesi hii maarufu ya waliotumwa na Afande imesikilizwa faragha katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, ambapo upande wa jamhuri uliwasilisha mashahidi 18 na vielelezo 12 kuthibitisha mashtaka dhidi ya washtakiwa. Washtakiwa walifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Agosti 19 mwaka 2024 na kusomewa mashtaka mawili ya kubaka kwa kundi, yani gang rape, na kumwingilia kinyume cha maumbile binti huyo ambaye mahakamani alitambulika kwa jina la XY, ambapo mbele ya hakimu mkazi mkuu Zabibu Mpangule washtakiwa hao baada ya kusomea mashtaka yao walikana, na kutokana na unyeto wa kesi hiyo hawakupatiwa dhamana, ambapo baada ya kesi kusikilizwa kwa siku kadhaa leo amesomewa hukumu hiyo na kukutwa na hatia hiyo ya kuhukumiwa kifungo cha maisha. Sasa hiyo ndo taarifa kubwa kwa sasa ya hawa waliotumwa na Afande, lakini ndo hivyo, bado upande wa yule afande aliyewatuma bado ni giza, haijulikani nini hatima yake, na je, na yeye pia atachukuliwa hatua na itakuwaje pia. Lakini hawa waliohusika katika ile video iliyosambaa sana mtandaoni ambayo ilionyeshwa akimfanyia ukatili binti huyu, wao basi wamekutana na mkono wa sheria na hivyo sasa watatumia maisha yao yote yaliyosalia gerezani. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.